Nimekaa Geita hapa miaka 20. Nikapita pita, nikaona hawa watu wa Geita wanahitaji mtu wa kuibadilisha Geita. Toka nimekuwa hapa Geita, kila mvua zikinyesha, watu wa Mbugani lazima wapate matatizo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tunayo mito miwili hapa, tunalo daraja pale na lingine pale. Kila mvua zikinyesha, ndugu zangu, lazima tusikie maafa, lazima tusikie mafuriko, lazima tusikie kuna matatizo yametokea. Nataka kuzungumza na watu wa Mbugani. Ndugu zangu, watu wa Mbugani, tunaenda kuhakikisha haya mafuriko yanakuwa historia. Ndugu zangu, watu wa Mbugani, kazi yako tarehe 29 ni kumchagua Ruben kama diwani na kunichagua mimi kama mbunge jembe katika jimbo hili, lakini kumchagua Rais Samia Suluhu Hassan. Na wahakikishia hata kama ni kwa hela zetu, tutahakikisha mitaro inaeleweka, mito tunaijengea kingo ili maji yasiende kwenye nyumba za wananchi. CCM oye! Najua kwamba hapa Mbugani kuna barabara zingine hazitoki, yani mtaa unaenda alafu unagota kwa sababu hautoki. Tunaenda kuhakikisha tunafungua barabara za hapa Mbugani. Mwambie jirani yako barabara za hapa Mbugani zinafunguliwa zote. CCM oye! Lakini kitu kizuri, tumepewa manispaa hapa Geita. Na kama umepewa manispaa, maana yake nini? Tunaongezewa budget. Tukiongezewa budget, maana yake nini? Katika swala la miundombinu tunaenda kuhakikisha tunajenga barabara za lami, tunaweka taa na tunajenga mitaro ili watu wa Geita, watu wa Kalangalala na watu wa Mbugani waendelee kuenjoy maendeleo na furaha ya kuwa manispaa. Naomba tujipigie makofi. Katika muda ambao tumekaa hapa, swala la maji limekuwa ni changamoto, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa mradi mkubwa. Tunapozungumza sasa hivi tuna mradi wa miji 28 ambao tenki lake limefikia 85%. Kufikia Desemba maji yatakuwa yameanza kusambaa na saa nyingine hapa Mbugani tutakuwa tumeshaanza kupata maji. Naomba tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tunapopata maji tunaenda kuondoa tatizo la maji katika mji wetu wa Geita, lakini hususani hapa Mbugani. Zamani wale ambao ni wa zamani zamani mnajua maji tulikuwa tunaenda pale kwa Rwenge Kiprefti pale, unakuta foleni asubuhi mpaka jioni. Baadaye watu wakachimba visima, lakini Dr. Samia ametuletea mradi. Mimi nasagaika ni kuusimamia na kuhakikisha mabomba yanalazwa haraka na watu wa Mbugani wanapata maji. Naomba tujipigie makofi. CCM oye! Ndugu zangu, nilipo katika dosa zangu, katika utafiti wangu nikaambiwa hapa tunayo shule ya msingi. Kweli si kweli? Lakini hapa Mbugani si hatuna sekondari. Mheshimiwa Diwani, tunavyoingia tutafute eneo, tuangalie eneo, watu wa hapa Mbugani wapate shule, tupate shule, watoto tusomeshe. CCM oye! Lakini pia najua hapa swala la afya, Dr. Samia amejitahidi sana, ametupa hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini na zahanati amejenga nyingi. Lakini hapa Mbugani hatujapata zahanati wala kituo cha afya. Tunavyoenda kuingia mimi na Ruben, tunaenda kuhakikisha tunajali afya zenu ili maeneo haya yapate na yenyewe zahanati, ili watu wa hapa waendelee kutibiwa kiurahisi. CCM oye! CCM oye! Nimeambiwa hakuna ambaye hajui kama Dr. Samia ametoa mikopo ya riba nafuu kwa kina mama na vijana, lakini wengi wetu hatupati ile mikopo. Kweli si kweli? Unajua wakina mama mlioko hapa, wengine huo mkopo mnausikia kwenye habari, kweli si kweli? Sasa ninachotaka kuambia, Tumekuja na mwarobaini wa kuhakikisha kila mwanamama anayetaka mkopo anaupata. Nataka kusema nini? Tunaamua, tunakuja na utaratibu kila kata, kama hii kata ya Kalangalala, yule afisa maendeleo wa kata tunamnunulia kompyuta, tunampa intaneti, tunampa printer, ili wewe mama, ili wewe kijana, mkishatengeneza kikundi mnajiorganize pamoja, mnaenda kwa afisa maendeleo, afisa maendeleo anawafungulia kikundi, tunawapa mafundisho. Mkishapata fundisho, mnafundisha jinsi ya kupata mkopo, mnapata mkopo, mnafanya biashara na mnanyanyuka kwenda juu. Naomba tujipigie makofi.